Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya iliyo chini ya mamlaka ya kundi la Hamas, watu hao wameuawa karibu na mpaka wa Misri na kumeshuhudiwa mfululizo wa mashambulizi huku moshi mzito ukigubika anga katika eneo hilo. Mauaji hayo yanatokea katika mji huo wa Rafah ambao unatajwa kuhifadhi zaidi ya nusu ya idadi ya watu wa Gaza waliokimbia vita katika maeneo mengine, na kwa sasa hali ni ya wasiwasi licha ya Israel kutangaza kuwa wananchi wanalindwa na wataruhusiwa kutoka salama katika maeneo yanayoshambuliwa. Zaidi ya watu milioni 1.4 wako katika mji wa Rafah, huku wengi wao wakiishi katika vibanda vya maturubai ambapo chakula, dawa na maji vimeadimika na kuhatarisha uhai wa raia hao.
Special forces breached a civilian building.
Israeli kupitia kwa msemaji wake Eylon Levy imejigamba kutekeleza mashambulizi katika mji wa Rafah baada ya waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu kuagiza jeshi la nchi hiyo kufanya mashambulizi yaliyosababisha vifo vya raia wasio na hatia. Kwa upande wake, waziri mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohammad Shtayyeh amelaani vikali mashambulizi na mauaji hayo ya watu takriban 100 na kutaka Umoja wa Mataifa kuiwajibisha Israeli kwa kile kinachofanyika Gaza. Katika operesheni hiyo ya kijeshi, Israeli pia imefanikiwa kuwakomboa raia wake wawili waliokuwa wakishikiliwa mateka tangu Oktoba 7 mwaka jana na kundi la Hamas, na tayari mateka hao wameungana na familia zao. Takribani raia 130 wa Israel kati ya 250 waliochukuliwa mateka na Hamas zaidi ya miezi minne iliyopita inaaminika kuwa bado wanashikiliwa mateka huko Gaza, ingawaje Israeli inaamini kuwa 29 kati yao tayari wameuawa. Kufuatia mashambulizi hayo, kundi la Hamas limesema kitendo kilichofanywa na Israel kitavuruga mazungumzo yanayoendelea ya kutaka kubadilishana wafungwa wa mateka wa pande hizo mbili. Victor Robert Wile, Azam News.